Hatuna timu, lakini matokeo ni kitu tofauti na mipango au maandalizi yetu yanakuwa tofauti. Kikubwa tu ni kwamba mechi hizi zinakuwa mbili. Tumeanzia nyumbani, tumepoteza, tunajipanga kwa ajili ya mchezo unaofuata. Benchi la ufundi itafanya masahihisho kwa maeneo ambayo yalikuwa yanaonekana mapungufu,
Kwenye hatua ya makundi Al Ahly anakuwa ni wa kawaida.
Ukiangalia hata jinsi ambavyo Simba amecheza mchezo wa jana, umecheza kikubwa. Kinachowahukumu Simba mpaka dakika hii ni kuto kupata matokeo. Kama angepata matokeo, kwanza sasa hivi kila mmoja angekuwa anawapiga makofi Simba kwamba tumeona mchezo mzuri, tumeona pia na ushindi, lakini ndio hiyo haikutokea.
Ukiangalia mechi ya Simba kwa mfano kama jana, kikubwa ambacho kilikuwa kimetokea ni kwamba vyombo vya habari mkiwemo na nyinyi pia kwamba kuweza kusema kwamba Simba wameizoea Al Ahly, wamecheza nao mara nyingi, kwa hiyo wakaingia pale na kwamba tayari kisaikolojia kwamba wanaweza wakafanya jambo. Lakini pamoja na hayo Al Ahly walitumia tekniki moja tu kubwa kuacha Simba waposesi mpira wacheze, lakini wenyewe watafute nafasi, walipata nafasi moja na wakaitumia.
Kulingana na namna ambavyo taarifa mbalimbali kutoka katika viwanja mbalimbali vya kimichezo. Nimekwambia mwenzangu ni Lugano Israel, mimi ni Saidi Kilumanga, ukipenda niite mzee wa chini ya kapeti. Kwa pamoja tuko hapa kwa ajili ya kulisongesha jahazi hili mpaka 2 kamili. Sasa tuanze taarifa zetu za kimichezo, tuanzie katika mechi ya jana ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo walipoteza kwa kipigo cha goli 1-0 dhidi ya mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika, kikosi cha timu ya Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa
Naam, na sasa kwa maana ya mwenyekiti sasa wa Simba Murtaza Mangungu kapata nafasi ya kuzungumza kuhusiana na mchezo huo, jinsi ambavyo wao wamepokea, na tuko naye live kwenye simu sasa hivi tusikie kile ambacho wao wamekipokea. Mchezo ulikuwa ni mzuri, pengine wao wameupokea kwa aina gani matokeo hayo ambayo Simba wameyapata?
kwamba mchezo ulikuwa mzuri, lakini haukuwa na matokeo yaliyofurahisha, na hiyo limeshatokea. Tunajipanga kwa inayofuata.
Najua kabla ya mchezo mlikuwa na matumaini mengi ya kuweza kupata matokeo nyumbani, na pengine mara baada sasa kutokea Al Ahly kuibuka na ushindi katika dimba la Mkapa, mlipata nafasi ya kuzungumza na wachezaji na mliwaambia nini?
Kikubwa tu kwamba hatujawahi kwenda katika mchezo wowote ikiwa hatuko kwenye hali ya kuamini kwamba tutashinda, vinginevyo tutakuwa hatuna timu. Lakini matokeo ni kitu tofauti na mipango au maandalizi yetu yanakuwa tofauti. Kikubwa tu ni kwamba mechi hizi zinakuwa mbili. Tumeanzia nyumbani, tumepoteza, tunajipanga kwa ajili ya mchezo unaofuata. Benchi la ufundi itafanya masahihisho kwa maeneo ambayo yalikuwa yanaonekana mapungufu, lakini zaidi ya hapo wachezaji wao wenyewe wamejutia labda makosa ambayo wameyafanya, na sisi kwa upande wetu tunawapa tumaini kwamba tuko nao pamoja, kwa sababu ndio tulionao hivi sasa. Na mwisho tunawashukuru sana mashabiki wote waliojitokeza jana katika mchezo ule. Si jambo zuri kutokea, lakini ndio imeshatokea, na kwetu sisi imejenga njia ngumu kidogo, lakini hata hivyo tunaamini kwamba tutajitahidi kupambana na kuhakikisha kwamba tutapata matokeo kwa.
Mwenyekiti, kabla ya mchezo rekodi zilikuwa nasomeka kwamba Simba hakuwahi kupoteza mchezo wote dhidi ya Al Ahly katika dimba la Mkapa, na sasa ule mwiko umeshavunjwa. Kwa upande wenu kama Simba, mmepokeaje sasa kuvunjwa huu mwiko na mnaenda kufanya marejeo kwenye uwanja wa nyumbani kwao? Vipi hilo mnalionaje kama uongozi?
Tunajiandaa kwa mchezo unaofuata na tunajipanga kusahihisha ambayo yameonekana kuwa ni mapungufu.
Mwenyekiti, kwa kauli yako, pengine kuna taarifa ambayo kabla ya mchezo ilitoka kuhusiana na mashabiki ambao walipata ajali, lakini pia ambao walipoteza uhai wao wakati wakisafiri kuja kutazama mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba. Una neno gani mara baada ya mchezo huo kumalizika hapo jana?
Mchezo wa jana uliambatana na matukio ambayo yalikuwa na masikitiko, kwa maana kwamba kuna mashabiki wetu ambao walikuwa wametokea katika mkoa wa Mbeya na Songwe, walipata ajali na kusababisha vifo, na wengine wako na majeraha, wengine bado wako hospitali. Sasa hili kwetu linatupa chachu ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, kwa sababu wanajitolea kwa nguvu zao na inapelekea hata kupoteza maisha. Sasa hili ni jambo kubwa sana na wachezaji wamelipokea, na ahadi yao ni kwamba watajitahidi kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mchezo.
Mwenyekiti, mimi nikushukuru sana.
Na mimi nawashukuru zaidi ninyi ambao mmekuwa mkitupa Ushirikiano especially EFM, na niwahakikishie tu kwamba tutaendelea kushirikiana na tutapokea changamoto zozote zile ambazo zinajitokeza ili kuhakikisha kwamba mchezo wa soka unakuwa ni sehemu ya kuiweka katika hali ya ustawi mzuri nchi yetu na dunia kwa ujumla.
Basi tukushukuru sana na tukutakie maandalizi mema katika mchezo mwingine.
Nanyi nawatakia heri, na wale ambao wamemaliza mfungo tunawatakia heri kwa ibada zao, na wale ambao wanaendelea na mfungo tunawatakia heri katika utekelezaji wa ibada hizo, na Mwenyezi Mungu ajalie yale yenye heri kwa heri walizozitenda. Kama unavyosema.
Haya, huyo ni mwenyekiti wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Murtaza Mangungu, akizungumza kama alivyoweza kusikika hapo kuhusiana na kile ambacho kimetokea jana katika mechi ya mkondo wa kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika, Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Al Ahly katika mechi ambayo imefanyika kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na Simba wakapoteza kwa kukubali kipigo cha goli 1-0 dhidi ya Al Ahly. Mwenzetu Clever Clever Kazungu, kabla tujakwenda sasa kuangalia namna ambavyo mechi ilivyokuwa, Clever Kazungu ana maoni hasa kuhusiana na kile ambacho kimetokea katika mechi hiyo ya jana.
Kazungu.
Mambo vipi? Habari za daa. Kipigo cha Simba jana kimeibua mambo mengi au maneno mengi, na ni lazima yawepo maneno mengi kwa sababu hizi ni timu kubwa ambazo zimecheza jana, lakini imebidi nikae nitulie kwa sababu mwanzo tulionyesha, sijui niseme kujipenda, hatukuipa heshima yake timu ya Al Ahly, labda ingeisaidia timu ya Simba, kwa sababu tukianza kutaja ubora tunaonekana kwamba tumeegemea upande mmoja, kwamba tunamsifia mgeni halafu tunazidi kujenga hofu au uoga au yani timu kuishusha. Inabidi mwenyeji tumpe morali, na wakati mwingine ni vizuri zaidi. Lakini kwa nini nimekaa nikajifikiria, kwa nini hatujawahi kukaa tukaangalia kwamba hii timu ni timu ya karne, ina miaka zaidi ya 100. Imeanzishwa 1907. Hii ni timu ya karne ya bara la Afrika, timu bora ya karne. Hii timu ni bingwa mara 11 ya ligi ya mabingwa barani Afrika, yani kama Real Madrid Ulaya, Real Madrid na ubingwa mara 14 barani Ulaya, anafuatiwa na AC Milan mara 7, yani nusu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Real Madrid kama anacheza, huwezi kusema kwamba Real anachechemea, haiwezekani. Yani rekodi zake zinambeba. Kwa hiyo nimekaa nikajifikiria, tumeichukuliaje Al Ahly ya kawaida wakati hawa fainali 4 mfululizo Al Ahly alikuwepo. Yani ni bingwa mara 3 kwa misimu minne iliyofuatana. Ubingwa mara 2 ukitoa na kocha Pitso Mosimane akakosa ubingwa na akafukuzwa wakati alikuwa fainali. Yani fikiria timu hiyo, yani ina pressure ambayo si ya kawaida. Kocha ametoa ubingwa mara 2, ameukosa kwa mara ya 3 mfululizo, anafukuzwa kwa sababu moja kuu akisema kwamba hawachezi vizuri. Real waliwahi kumfukuza Fabio Capello kwamba japo umetoa ubingwa wa ligi la Liga, lakini mpira wako ulikuwa ni mbovu, wakamfukuza Fabio Capello. Kwa hiyo timu zetu leo na kocha gani anaweza kafukuzwa wakati ni bingwa wa ligi tu ya kawaida? Kocha ametoa ubingwa mara 2 ligi ya mabingwa, anautaka kwa mara ya 3 akafukuzwa kwa sababu Wydad ameutoa. Msimu uliofuata Al Ahly akatoa ubingwa tena ambao anautetea sasa hivi. Kwa hiyo timu kama inaweza kucheza fainali mara 4 mfululizo, bingwa mara 3, hiyo timu si ya kawaida, rekodi zake zinambeba. Pili, hatujawahi kufikiria Al Ahly ndio amefungwa na Simba, lakini kwenye hatua ya makundi, Al Ahly anakuwa ni wa kawaida. Maana hata ubingwa nao utetea, kama si makosa ya El Hilal ya Sudani, Al Ahly angekuwa watatu kwenye kundi. Lakini baada ya kuwa wa pili kwenye kundi, Iliyoongozwa na Mamelodi, Al Ahly akatoa ubingwa. Baada ya hapo akawa anajipigia kama kawaida mpaka fainali akatoa ubingwa. Kwa hiyo hii ni timu tishio kwenye mtoano. Sisi hilo hatukukaa tulifikirie. Hii timu kuna mechi za hatua ya makundi, si ajabu miaka ijayo au msimu ujao Simba akiwa kundi moja na Al Ahly atamfunga, na Simba anaweza kaongoza kundi kama ilivyowahi kutokea. Simba aliongoza kundi, Al Ahly akawa pili, lakini Al Ahly akatoa ubingwa wa msimu huu. Kwa hiyo yeye hata akiwa wa pili, kwa kutumia uzoefu wake bado atatwaa ubingwa, kwa sababu mechi za mtoano anakuwa mkali zaidi. Nitoe mfano African Football League au Super League. Al Ahly alipokuja Dar alitoa sare, na kawaida tulizoea anafungwa kwenye mechi za makundi. Akija Dar anafungwa, lakini kwa sababu ni mtoano, nani anacheza nusu fainali, alilazimisha sare Dar. Akianza kufunga Simba akasawazisha, akafunga la pili, Al Ahly akakataa, akalazimisha sare 2-2. Kwao Cairo 1-1, Simba katolewa. Sisi tukabaki kwamba Simba amejitahidi. Na kweli ukiangalia kikosi cha Al Ahly, pesa wanayo wanatumia, wanasajili wachezaji wa mamilioni ya dola, wakati timu zetu bado ziko kwenye maelfu, 70,000 dola, 80,000, 100,000. Yaani akisajiliwa mchezaji wa dola 100,000 tunaona kama ni pesa nyingi sana. Timu zetu zimefanya maajabu, lakini huko wamepita mbali. Wao wanasajili mchezaji mpaka wa milioni 5 dola, milioni 4, 3. Yaani kuonyesha kama ni timu ni kubwa. Tau anajitafuta. Tau akisajiliwa Simba au Yanga tutaona kama ni mfalme amekuja. Lakini kwa Al Ahly anajitafuta kwa sababu nikiangalia takwimu zake mechi kubwa simuoni. African Football League mechi mbili za Simba Tau tulimkosa. Mechi kubwa zilizofuata Tau haonekani, mpaka anatolewa uwanjani bila kufanya lolote. Maana yake wakati wote ataachwa tu kama alivyoachwa Miquissone. Kwa hiyo hii timu ni kubwa, ina pressure kubwa, wachezaji wanaocheza pale ni wakubwa. Kwa hiyo tukiacha uwekezaji kwamba oh, Simba ina wachezaji wengi wazee, kwanza tuangalie takwimu za hii timu. Hii timu ni kubwa, hii timu ni hatari, timu tishio. Kwa hiyo mambo ya kujijengea imani kwamba oh, inawezekana kwenye mpira, timu unaweza ukaifunga, na ndio maana Simba anaifunga ndio Al Ahly, lakini hajawahi kuifunga goli 2-0. Haiwezekani. Ni 1-0, na wao wanaona kama Simba amewaotea. Lakini Mamelodi ameshampiga Al Ahly mara mbili Pretoria 5-0. 5-0, 5-1. Yaani ndio timu ngumu, ndio timu ambayo ni hatari kwa Al Ahly. Akicheza naye tu anajua ametoka mechi mbili. Cairo anachukua sare, akienda bondeni Afrika Kusini anachukua nyingi. Ukiacha tu Mamelodi kwa miaka hii, timu zilizobaki Al Ahly anajipigia. Akicheza nusu fainali na Esperance de Tunis anapigwa 3. Akija timu gani tunazoziona kubwa zinapigwa. Kwa hiyo tu, kwa sababu nimekaa nimefikiria, hii timu imekuja kucheza na majeruhi wengi, haina wachezaji wengi muhimu, wachezaji wengi nguzo muhimili, lakini bado inashinda ugenini. Ni kwa sababu hata wachezaji wa akiba wa Al Ahly ni wakubwa, ni bora kuliko wa timu zetu. Wachezaji wa
Haya, huyo ni Clever Kazungu kama ulivyoweza kumsikia hapo akitema cheche, akitoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kimetokea jana.
Naam.
Amesisitiza kwanza kwenye ule uzani,
Quality ya Al Ahly.
uzani ambao ameuzungumzia ni kutofananisha daraja la Al Ahly na Simba la kwanza, lakini la pili kuwaondoa katika kuona kwamba hawa ni tunaweza tukafanya kile ambacho tunaweza kufanya.
Na Simba. Tunaweza tukafanya chochote.
Kwa hivyo pia hilo pia amelizungumzia Clever.
Mimi Kilumanga, mimi naweza kasema kwamba naweza nikaungana naye alafu baadaye nikapingana naye kidogo. Ni kweli National Ahly ni timu kubwa, lakini ukifuatilia mchezo wa Simba jana, Simba walikuwa na maelekezo mazuri sana ya kocha. Maelekezo, ukiangalia jinsi ambavyo Simba walivyocheza mchezo wa jana, shoti ngapi?
Maelekezo gani hayo?
7 on target. National Ahly kafunga, yani goli alilofunga ndo on target hiyo moja. Unaelewa? Lakini
Unajua kwamba Al Ahly walikuja kwa maelekezo.
Na kwani hujui kwamba walikuja kwa maelekezo?
Unaposema maelekezo Kilumanga, kuna sehemu unasema timu inaweza kukupangia kwamba cheza mpira afu sisi tunakuzuia. Lakini lazima iwe na uwezo wa kukuzuia usipige mashuti golini. Yaani kuna malengo ambayo wanakupa chezea mpira, lakini ukifika eneo la hatari.
Hayo mashuti ya Simba yamewasaidia nini?
Ni makosa tu ya washambuliaji. Mfano ukimwangalia Saido Ntibazonkiza, sawa, kakosa goli ambalo lilikuwa ni la wazi kabisa. Tumeona makosa mengi.
Wewe unafikiri Simba walienda pale kuhesabu shot on target za kupiga?
No, yaani nazungumzia ukiangalia hata jinsi ambavyo Simba amecheza mchezo wa jana, umecheza kikubwa. Kinachowahukumu Simba mpaka dakika hii ni kuto kupata matokeo. Kama angepata matokeo, kwanza sasa hivi kila mmoja angekuwa anawapigia makofi Simba kwamba tumeona mchezo mzuri, tumeona pia na ushindi. Lakini ndio hiyo haikutokea.